Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أما بعد، tunaendelea na aina za hadithi. Tumetaja hadithi iliyokuwa mutawatir na tumetaja hadithi al-ahad mashhura tumetaja, na sasa hivi tunakuja kwenye hadithi al-ahad. Tumesema kuwa hadithi ambazo ni ahad hizi wanazuoni wamezizungumza sana kwa sababu ndio nyingi, na tunapotaja kuwa hii ni hadithi mutawatir na hii ni hadithi ahad, mtu inampitikia kwenye akili kama kwamba hizi hadithi ahad hazina uzito, na uhalisia sio hivyo. Na ndiyo atakachozungumzia shekhe leo, kuonesha kuwa hadithi ahad zimeitwa hivyo kutokana na upokezi wake ulivyokuja, lakini katika ufuataji na uwajibu wa kuzifuata hadithi hizo uko pale pale, isipokuwa tu kuna tofauti moja kubwa ambayo wanazuoni wanaitaja, ni kuwa hadithi iliyokuwa mutawatir hii manake ni 100% imethibiti ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Na hiyo inazungumziwa ni ile hadithi mutawatir ambayo lafdhi yake, tamko lake ni mutawatir kama lilivyo. Kwa hiyo huwezi ukapinga hadithi kama hiyo, na ukipinga ni mfano wa kupinga aya ya Qur'an. Lakini hadithi ahad inatofautiana nayo kuwa mtu anaweza akaipinga, mwanachuoni yote akaipinga hadithi ya ahad na akaiacha kuifanyia kazi na akaifanyia kazi hadithi ya ahadi nyingine, na ikawa yeye anazo sababu zake za kisheria, na sio kuipinga kwenyewe kuwa kibubusa. Kwa hiyo anaikataa hadithi ya kawaida ambayo ni ahad na ikawa na sababu yake ya msingi, basi huyu haambiwi amekanusha kitu ambacho maulima fi dini bidharura, haambiwi hivyo. Lakini ukikataa hadithi iliyokuwa mutawatir, basi hapo utaambiwa umekanusha jambo ambalo kwenye dini halikupaswa kukanusha. Lakini tunarejea tena hadithi hiyo tunaizungumza hapo, ambayo kwa itifaki ya wanazuoni ni ile iliyokamilisha hizi sharti, tena hadithi yenyewe iwe ni lafdhi yake mutawatir, sawa eh? Ama hadithi iliyokuwa mutawatir maanawi, sasa pale unapo zile hadithi asli yake ni ahad, kwa hiyo una uwezo wa kusema hadithi hii bwana haikuthibiti au ina tatizo, alafu mwanachuoni akatuchambulia akatuonesha lile tatizo liko wapi. Kwa hiyo wanazuoni wana nafasi ya kufanya hayo, sawa eh? Na watu waliokuwa wafuasi chini vile vile, watu wa kawaida kama sisi, tunakuwa tunaweza tukasema maneno ya mwanachuoni huyu yana nguvu, tukafata ile kauli ya yule mwanachuoni, sawa eh? Ambayo kwayo ukiitizama imepinga, na haya yapo mengi sana, na ndiyo hizi ikhtilafu za wanazuoni katika fiqhi zipo nyingi sana, Na hata ikhtilafu kwenye baadhi ya masaili ambayo ni ya kiakida, ya aqida vile vile zimo vile vile baadhi ya hadithi ambazo zimo nazo si kidogo kwenye masaili ya hizi sifa za Mwenyezi Mungu na mambo mengi yanahusiana na vitu kama hivi. Na kuna uchupaji wa mipaka wengine wa kusema kuwa hadithi mutawatir, lakini ikawa ni uongo, hayo maneno yenyewe yapo hayo, na wanazuoni wameandikia sana, wameandikia na kuyachambua jinsi gani watu katika mirengo yao ya kiitikadi ya dhehebu fulani, akawa mtu hadithi yake iliyokuwa ya ahad anaifuata yeye, bali kuna hadithi ambazo ni maudhuu nyingine ni za uongo hasa, lakini mtu akawa anaitegemea na pengine akaisifu sifa kubwa kubwa, na mwanachuoni mwingine akamwambia hiyo hadithi wewe unasifu bure tu, lakini hiyo hadithi hapana kitu hapo, patupu. Kwa hiyo tunachotaka kuonesha hapa kimoja kikubwa ni kuwa sunnatul ahad kama alivyosema shekhe, wajibatul ittiba, ni wajibu kuifuata, ila hakufurishwi mtu kwa kuikataa hadithi ahadi kwa sababu ambazo ni za msingi na za kisheria. La khilafa baina almuslimin anna sunnat alahad hujjatun ala almuslimin fi wujubi alamal biha, hakuna chembe ya shaka kuwa hii hadithi inayoitwa ahad kwa Waislamu bado ni hoja, sawa eh? Na ndio maana tunakuta hadithi nyingi sana zinazotufundisha sisi jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali ni hadithi ya ahad, na zote zina nyingi sana zinafuatiwa na zinafanyiwa kazi na tunawajibika kufanyia kazi. Wataqayyud bi ahkamiha, na tunafungika na zile hukumu zilizokuwa ndani yake. Wajali ya dalila min adillati al-ahkam, na inawajibika kuifanya kuwa ni dalili miongoni mwa dalili za sheria. Walburhana ala dhalika min wujuhin adida nadhkur minha ma yali. Sasa ushahidi uko wapi wa hayo mnayosema kuwa hadithi ahad tuipe nguvu kiasi hicho? Anasema ushahidi wa mwanzo, qauluhu ta'ala, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin, basi si wengetoka katika kila kundi likatoka kundi ambalo limeenda kusoma mambo ya fiqh katika dini. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, na wawaonye watu wao watakaporejea, huenda wakatahadhara wakachukulia uzito. Wataifa fi lugha, hili kundi katika lugha tutlaq ala alwahid, hata mtu mmoja anaitwa taifa. Falaula anna khabara alwahid hujja fi alamal lama kana lindhar man yatafaqaha fi ddin faida. Sasa anaweza akatoka mtu akaenda akasoma mambo ya dini akarudi kwenye kijiji chake, na yeye akawa ndio mwalimu wa kuwasomesha wale watu, na maneno yake atakuwa ni hoja. Sawa eh? Tawatur au tawatara ani Rasul sallallahu alayhi wasallam irsala umaraihi wa qudatihi wa rusulihi wa suatihi ila al-afaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa tena ni mutawatir katika mapokezi yake ya hicho kitendo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka watu wa kila aina, alipeleka maamiri viongozi, alipeleka maqudaa, sawa eh? Watu makadhi, wa rusulihi, wajumbe wake kuwapeleka maeneo tofauti, wa suatihi, sawa eh? Inawezekana ni jamu ya neno sa'i, suaa, sawa eh? Na watu wenye kuhangaikia mambo tofauti, ila al-afaq, maeneo mengi tu. Wahum ahad, na walikuwa ni ahad, hawakuwa wengi, sawa eh? Kampeleka mtu fulani, kampa barua ipeleke sehemu fulani, na yeye ni mtu mmoja, sawa eh? Na wale watakaofikishiwa kule wanawajibika wafanye nini? Wafuate, na mpelekaji ni mmoja. Kwa hiyo huwezi ukasema hii ni hadithi ya ahad tuiache. Itaachwa kwa sababu nyingine za kisheria, lakini sio sababu ya kusema kwa hadithi hii ni ahad. Wala yursiluhum illa liqabdi sadaqat. Wapo wengi akiwapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine Hawa suati hasa zaidi ni lengo ni kwenda kukusanya sadaka, sawa eh? Wanafika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam katutuma hivi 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 na utaratibu uko hivi, wewe una mbuzi wangapi, wewe una ngamia wangapi, zinapangwa hesabu. Kwa hiyo majukumu yote ya kisheria yanatekelezwa na mtekelezaji ni mmoja, yeye ndo mfikishaji, na yule anayefikishiwa pale anawajibika kufanya nini? Wajibu litibaa, kupokea kile ambacho anachopewa taarifa kupitia yule mjumbe aliyetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa halil uqud wa taqririha, wakati mwingine halil uhud, sawa eh? Kufunga mikataba na kupitisha au kufungua baadhi ya mambo. Wa tabligh ahkami shar'i, kufikisha vile vile hukumu za kisheria. Hayo yote akiyafanya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yulzim ala an-nawahi qabul qaul man yursiluhum ilayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalazimisha kuwa nikimleta mjumbe wangu mtalazimika mfanye nini? Mfuate na mtekeleze mtakachoambiwa. Walau lam yakun khabari alwahid, na ingelikuwa habari ya mtu mmoja si hoja, lama amarahum bidhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeliwaamrisha wafanye hayo. Sawa eh? Hoja ya tatu, innal ami au al-ami, sawa eh? Bilijma ma'murun biittiba'i al-mufti wa tasdiqihi, mtu aliyekuwa si msomi, hana uwezo wa kusoma, hajafikia daraja ya hali ya juu kabisa ya ijtihadi na mfano wake, inawezekana ndio watu kama sie, sawa eh? Sisi tunaamrishwa biittibai almufti wa tasdiqihi, kuwa ikiwa pana utawala wa Kiislamu, pamewekwa kiongozi wa Kiislamu, sawa eh? Kadhi wa Kiislamu na mfano wake. Kwa hiyo sisi kisheria tunawajibika kufanya nini? Kufuata yale yote yaliyoko pale kisheria, kisheria, kwa maana ya kuwa kama hatutofanya hivyo tutapata dhambi. Ma annahu rubama yukhbiru an dhannihi, ambaye mtu mwanachuoni kama huyo inawezekana atakachokisema atakuwa anakisema kupitia dhanna yake, ghalabati dhanni yake, kwenye ufahamu wake, sawa eh? Lakini kwa kuwa kateuliwa katika ngazi ya juu na uongozi ni uongozi wa Kiislamu, kwa sababu asli yake mamlaka yale yaliyokuwa pale aliyepewa amekasimiwa tu kutoka kwa yule ambaye anaongoza ile nchi kwa kupitia utawala wa Kiislamu, sawa eh? Kuna mtawala wa Kiislamu anaongoza nchi kwa taratibu za Kiislamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa masuala ya ukadhi na hukumu zote yanapelekewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila watu walikuwa mbali. Kwa hiyo yeye alikuwa akiwapelekea mjumbe kwa ajili ya kwenda kutatua lile tatizo husika ambalo liko katika eneo maalum. Falladhi yukhbiru bis-sama'i 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam alladhi la yushakku fihi aula bitasdiq wal qabul wal amal bimujibi khabarihi. Kwa hiyo yule ambaye anatuambia sisi kuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hiyo khabari alwahid, sawa eh? Ndio inaambiwa akhbari alahad. Alahad ni jamu ya ahadun, mtu mmoja, au wahidun, mtu mmoja, sawa eh? Ndio khabari alwahid, khabari ya mtu mmoja. Sasa ikiwa yule mtu mmoja ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au nilimuuliza swala fulani akanijibu hivi, sawa eh? Na mtu wenyewe ni sahaba na hakuna tuhuma za aina yoyote. Kwa hiyo aula bitasdiq wal qabul wal amal bimujibi khabari, ni aula kumkubali na kumuona ni mkweli na kufanyia kazi kile anachokisema. Innana, namba 4, innana ma'muruna bilhukm bi shahadati ithnaini. Mbali ya hivyo, tuliposema mutawatir iliambiwa ma yarwihi jam'un, Tuhilu aladata tawatuhum ala alkadhib, sawa. Na ithnani sio jami, sawa. Na sheria inasema pakitokezea jambo fulani, basi fastashidu shahidaini min rijalikum, sisi akija mashahidi wawili wakishuhudia kitu fulani, tunawajibika kufuata, tuwajibiki? Tunawajibika. Na kama pana hukumu ya kisheria inapita hapo, sawa eh? Na kuna maeneo vingine vile vile kwenye masuala ya kumtuhumu mtu uzinifu na mfano wake, panatakiwa mashahidi wanne, lakini bado hawajafikia ile tawatur, ni jamii ndogo. Kwa hiyo ikiwa ni wawili au zaidi ya wawili, tunawajibika sisi kufanyia kazi. Ma anna hadhihi shahada tahtamilu alkadhib, hali ya kuwa ushahidi kama huo wa watu wawili inawezekana waongo, na hata watu wanne, sawa eh? Na hata kuliko wao wanaweza kukubaliana watu waovu, sawa eh? Au watu wakarubuniwa wakapewa pesa. Uwezekano wa kusema uongo upo. Falau kana alamal biha la yajuzu illa bintifai ihtimali alkadhib sura qati'a, ingelikuwa kufanyia kazi lazima iwe uwezekano wa uongo haupo kabisa, kwa mkato kabisa, lama amilna biha, tusingefanyia kazi shahada ya watu wawili. Fa idha wajaba alamal bishahada ma ihtimaliha alkadhib, kwa hiyo madamu sheria imetuambia kuwa sisi tufanyie kazi mashahidi wawili, na pengine uwezekano wa kuwa wamepanga uongo upo, hata kama watu ambao tukiwahesabu ni watu ambao waadilifu, sawa eh? Fala yajibu fali an yajiba al-amal bi riwayati al-ahad ali nabi sallallahu alayhi wasallam au la. Kwa maana hiyo kule kuwajibika sisi kufuata hadithi ahad ambayo ni sahaba kapokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamsikia au kaona kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni aula. Tumefahamiana eh? Na hoja ya tano, ijma as-sahaba fi hawadith la tuhsa ala qabuli khabari alwahid. Kuna karibu ijmaa ya kivitendo kuwa zilikuwa zinakuja taarifa za mtu mmoja mmoja kutoka maeneo tofauti, na walikuwa masahaba wanakubali hizo taarifa na wanafanyia kazi. Fa Abu Bakar mathalan a'ta al-jadda as-sudus, mfano Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ilipokuja kesi ya urithi wa bibi, akasema bibi apewe sudus, fungu moja katika sita. Taban nafasi yake ni nafasi ya mama wa maiti. Mtu kafa kaacha bibi, kwa maana ya kuwa mama yake kisha fariki, sawa eh? Kwa hiyo yule aljadda, yule bibi alikuwa pale, anachukua nafasi ya mwanawe ambaye ni mama wa huyo maiti, sawa eh? Ikisadifia kama hivyo. Sasa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alifanya hivyo liurudi alkhabar bidhalika, alifanya kwa sababu alithibitishiwa, sawa eh? Alikuja sahaba akasema, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa kuna khabar inayothibitisha hayo akafanyia kazi. Wa Umar bin Khattab waratha almar'ata min diyati zawjiha na Umar bin Khattab alimrithisha mwanamke kupitia dia ya mumewe, liurudi sunnati bidhalika, kwa sababu ipo hadithi inayoonyesha hayo. Wa hiya sunnatu ahad, nayo ni hadithi ambayo ni ahad. Wa akhadha aljizya min almajus, na akachukua jizya kutoka kwa majusi. Zote ni ahkamu za kifiki za mambo tofauti hizo, sizo mada zetu, ila anazileta kama mfano. Hoja yake ni kuwa hapa hili jambo lilithibitishwa na khabari alwahid, mtu mmoja au watu wachache wasiofikia lengo, wasiofikia idadi hiyo ya itminani ya mkato ya atawatur. Bisunnati ahadin aidan, hoja ilikuwa ni Hadithi ahad. Wa hakadha faala sahabatu al-akharun fima balaghatuhum min akhbar al-ahad. Sio hao tu Abu Bakar na Umar na wengine, wapo wengi masahaba ziliwafikia habari za watu mmoja mmoja na wakazifanyia kazi. Sawa eh? Na ushahidi mkubwa mwingine ni kuwa anatumwa mjumbe mmoja tu, bwana chukua hii barua peleka sehemu fulani. Sawa eh? Anafika kule pengine hapewi barua, anapewa majibu ya mdomo, na majibu yale yanachukuliwa anafanyiwa kazi. Shurutul amal bi sunnati al-ahad. Sasa kwa kuwa hii ni hadithi ambayo ni ahad, wanazuoni wamesema daraja yake bado inabakia hapo hapo, haiwezi kupanda kwenye daraja ya almutawatir. Sawa eh? Kwa kauli ya jamhuri ambayo imegawa sehemu mbili, mutawatir na ahad. Ajma almuslimuna ala anna sunnat alahad hujja ala aljami' yalzamu ittiba'uha. Bwana ijmaa ya wanazuoni ya kuwa hadithi ya ahad ni hoja, hakuna mjadala. Kwa hiyo hizo hadithi ni hoja, zinapaswa sisi kuzifanyia kazi na tunafanya kazi nyingi sana. Wa annaha min masadiri tashri', na kuwa hadithi hizo ni miongoni mwa vyanzo vya kisheria. Illa annahum ikhtalafu fi shuruti lazima lidhalik, isipokuwa walichotofautiana wao zile sharti ambazo kwazo zikithibiti basi hadithi hiyo itakuwa ndiyo hoja inawajibika kuifuata. Tumefahamiana eh? Ai fi shuruti wujubi al-amal biha wa istinbat al-ahkam minha, hizo sharti zinazotajwa ili sisi tuifanyie kazi, ili sisi hadithi hiyo tuichukue, tuithamini na tutoe ahkam za kisheria ndani yake. Wa yumkin raddu ikhtilafihim ila qawlain, na ikhtilafu zao ni kwa nini wakhtalifiana? Kwa sababu mbili, ndio hicho anachosema maraddu ikhtilafihim au raddu ikhtilaf, yumkin raddu ikhtilafihim, tunaweza tukasema tukarejesha kuwa katika machambuzi na kuzingatia kuwa hawa walikhtalifiana kwa sababu mbili. Sawa eh? Sababu hizo mbili ndio zilipelekea watofautiane. Kwa hiyo mtu anaweza kauliza, sasa ikiwa wote wamekubaliana kwa ifanyiwe kazi, sasa kwa nini wakhtalifiane? Hicho cha kukhtalifiana kimetokana na nini? Sawa eh? Hapa ndo anachambua hilo. Alqaulu alawwal inna sunnata allati rawaha aludul athiqa bi an tawafara fi rawi shurut qabul riwayatihi hasaba ma yashtaritu ashabu hadha alqawl ala ikhtilafin fima bainahum fi hadhihi ash-shurut واتصل سند الرواية بالرسول صلى الله عليه وسلم، ففي هذه الحالة يجب العمل بهذه السنة واستنباط الأحكام منها وعدها مصدرا للتشريع. وهذا قول الحنابلة والشافعية والظاهرية والجعفرية وبعض الفقهاء من المذاهب الأخرى. قول ya mwanzo wanasema hivi, inna sunna allati rawaha al-udul athiqa, hadithi ambayo wameipokea wanazuoni au wapokezi ambao waadilifu waaminifu, bi an tawafara fi rawi shurut qabuli riwayatihi, kwa maana ya kuwa yule mpokezi zile sharti ya kuwa yeye ipokelewe hadithi kwake, sawa eh? Kwa mujibu hasaba ma yashtaritu ashabu hadha alqaul, kwa mujibu wa watu ambao wanashartisha kauli hiyo, ala ikhtilafi fima bainahum, ijapokuwa wametofautiana baina yao fi hadhihi shurut. Wattasala sanadu riwaya birrasuli sallallahu alaihi wasallam, na sanad ya upokezi fulani kamsikia fulani, fulani kaambiwa na nani na fulani. Fa fi hadhihi alhala yajibu alamal bihadhihi sunna, kwa mazingatio hayo na hali kama hiyo inawajibika kuifanyia kazi hadithi hiyo. Wastinbat alahkam minha, na kuvua hukumu za kisheria. Wa adduha masdaran litashri', na kuihesabu kuwa ni chanzo cha kisheria. Wa hadha qawlu alhanabila washafi'iyya wadh-dhahiriyya walja'fariyya, na kauli hii inafuatwa na madhhabi ya Kihambali, ya Shafi'i, ya Dhahiri na ya Ja'fari, wa baadhi alfuqaha min almadhahib alukhra, na baadhi ya wanazuoni katika madhhab nyingine.
Amma idha lam yattasil sanad, ama ikiwa hadithi hiyo haijakamatana sanadi yake, bi an saqata min silsilati ruwa as-sahabi alladhi rawa al-khabar an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kuwa yule sahaba aliyepokea na kuyasikia maneno hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujulikana sahaba gani. Sawa? Inatokezea wakati mwingine unafungua vitabu vya hadithi, inatajwa ile hadithi, halafu yule mtu wa mwisho anayetajwa anakuwa si sahaba. Sawa? Na yeye anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka hawezi kusema, madamu yeye si sahaba, hawezi kusema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Yeye tu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama hivi tunavyosema sisi. Mtu anasimama anatoa mawaidha, anatoa khutba, anasema an fulan an fulan qala Rasulullah, au pengine hata pengine asitaje ile silsila, akasema tu kuna hadithi imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutaja wapokezi. Sawa? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat au an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sawa? Na mfano akataja hadithi tofauti, akawa anatoa mawaidha, anataja hadithi lakini hataji wapokezi. Sawa? Na hawezi mtu kwa zama zetu sie hizi, hata wakati huo wa tabi'in, haiwezekani yule sahaba au yule tabi'i, sio sahaba, yule tabi'i akasema kuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kusema hivyo kwa sababu huo ni uongo. Sawa? Na miongoni mwa wanazuoni wakubwa katika kibari tabi'in ni Said ibn Musayyib ibn Wana. Sawa? Huyu alikuwa anapokea hadithi nyingi sana, kazisikia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Sasa alikuwa yeye anazisimulia kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtu mmoja akamuuliza, mbona naona kuna hadithi nyingi na kusikia wewe unasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbona humtaji huyo sahaba uliyemsikia wewe? Na wewe ni tabi'i. Sasa umemsikia nani? Akamwambia, ai bunayya, e mwanangu, nisikilize uzuri. Kullu ma tasma'uhu minni, kila unachokisikia kutoka kwangu, aqulu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ninachosema kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisimtaje sahaba, faqad rawaituhu an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu au karrama Allahu wajhahu. Basi maneno hayo nimemsikia nani? Ali ibn Abi Talib. Isipokuwa nahnu fi zamanin, sisi tuko kwenye zama ambazo nakhsha an nusarriha bihi, tunaogopea kumtaja nani. Sawa eh? Kama vile unavyoona kulipita kipindi hapa mtu hata kujinasibisha bwana, ukimwambia tu uamsha, bwana msalie Mtume bwana, tusitafutane bwana. Sawa eh? Yaani kuna wakati mtu anaogopa jina, au wakati mwingine anaweza taka kuona njiani hataka kukupa mkono, lakini kuna kuja wakati anakutafuta ulipo akupe mkono, akukumbatia, na anajisikia faraja na raha katika nafsi yake. Sawa eh? Sasa wakati wa fitna baada ya kuuawa Ali bin Abi Talib karramallahu wajha na mitihani iliyopita mingi, ni kuwa kilichofuata baada ya hapo akawa sasa kama imeharamishwa kumtaja kwa kheri. Sawa eh? Kwa hiyo ikawa mtu yoyote kimya, kuna mtu anamtaja. Sawa eh? Wengi tena mimbari zikaanza hapo, historia imeandika, akaanza na laaniwa kwenye mimbari, miaka inakatika. Sawa eh? Kwa hiyo haiwezekani tabi'i akasema kuwa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa shekhe hapa anasema ikiwa katika upokezi yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakutajwa yeye, sakata, ndio ameanguka kwenye ile silsila, ule wapokezi fulani kamsikia fulani, fulani kahadithiwa na fulani, na fulani anasema yeye kamsikia fulani, halafu na fulani huyu ni tabii, yeye akasema kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba yuko wapi? Sawa eh?
Wa huwa almusamma bilhadithi almursal, nayo hadithi ndio inaitwa mursal. Kwenye ule ushahidi tulikuwa tunasoma siku zile, wa mursalun minhu sahabiyu saqat. Sawa eh? Hadithi iliyokuwa mursal ni ile ambayo kuna sahaba amefanya nini, hayupo katika silsila ya arruwa. Faqad ikhtalafa ashabu hadha alqawl fi wujubi alamal bi, wanazuoni wakasema bwana, madamu sahaba hatujaambiwa nani sahaba gani, basi hadithi hiyo sisi, wengine wamesema tutaifanyia kazi, wengine wanasema hata tuifanyie kazi, wengine wanaweza wakaweka sharti wakasema lazima iwe na shawahid. Fa inda dhahiri la yakunu hujja, kwa upande wa madhhabi ya dhahiri wao si hoja, wala yajibu alamal bihi, wala hawaifanyi kazi, si wajibu kwao. Wa madhhab Shafii al-akhdhu bihi bishurut, madhhabi ya Kishafi ni kuwa hadithi hiyo itafanyiwa kazi kwa sharti, lakini an yakuna min marasil kibari tabi'in, iwe huyo at-tabi'i ni katika kibari tabi'in, naye ni Said ibn al-Musayyib kama walivyomtaja na tulivyomwashiria hapa, yeye alikuwa anatajika kwa hilo, sawa eh? Alikutana na Ali bin Abi Talib na masahaba wengi sana, kwa hiyo kasikia mengi sana kutoka kwa masahaba. Yeye akisema basi hadithi yake inapewa daraja ya kuwa hakuna wasiwasi wowote, sawa eh? Yeye ni katika kibari tabi'in. Wa an yusnada min jihatin ukhra, sharti nyingine walioweka madhhabi ya Kishafi ni kuwa hadithi hiyo ipatikane isnadi nyingine, sawa eh? Ambayo huko atajwe sahaba, sawa, au yuwafika kauli sahabi, au kauli hiyo ikaenda sambamba na kauli fulani ya sahaba, au yufti bimuktadha akthar alulama, au wanazuoni wengi wao wakawa wanaikubali hiyo fatwa, wanaitumia hiyo hadithi katika fatwa zao. Wa madhhab Ahmad bin Hanbal, madhhab ya Ahmad bin Hanbal al-akhdhu bil mursal wal amal bi idha lam yakun fi albabi hadithu muttasil sanad. Wao wanafanyia kazi hadithi kama hiyo, lakini tu isiwepo hadithi ambayo muttasil sanad, imekamatana sanadi yake. Kwa hiyo ikiwepo hadithi imekamatana sanadi yake itafanywa kazi hiyo, na hii itawekwa pembeni, na hasa pale ambapo inapokuwa imegongana, hii inasema kulia, hii inasema kushoto, sijui tumefahamiana. Kwa hiyo taambiwa hii bwana mursal, kwa hiyo iwekeni pembeni, sisi tutafuata hii hapa iliyokuwa muttasil, imekamatana mwanzo mwisho. Alqaulu thani, kauli ya pili, wa ashabu hadha alqaul lam yaktafu bikauni ruwa udulan thiqa, sawa eh? Kauli ya wanachuoni hawa ni kuwa wao hawajatosheka ya kusema kuwa wapokezi ni waadilifu waaminifu, wa inna mashtaratu shurutan ukhra la tataallaq bisanadi riwaya, wao wameweka sharti nyingine hazimo kwenye hii sanad, mtiririko wa wapokezi. Wa innama tataallaq bi umurin ukhra, wao wana mambo mengine yanafungamana na mambo mengine, hata yatarajjaha indahum janibu sihhati alhadith. Kwa mambo hayo wanachokitafuta ni kuwa ipate nguvu ile hadithi kuambiwa hii ni sahihi. Wa nisbatuhu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, sawa, na kuwa hii ni kweli maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabu hadha alqawl hum almalikiyya walhanafiyya, waliosema kauli hii ni madhhab ya Maliki na Hanafi. Wa nadhkur fi ma yali biijaz shadid aham shurutihim, na hapa kwa uchache tu, kwa ufupisho mkubwa tu, tunataja zile sharti zao muhimu. Ishtarata almalikiyya liqabul khabar alahad, madhhab ya Maliki wanaifuata wanaikubali khabari alahad kwa sharti adam mukhalafati liamal ahli Madina, isije ikapingana na kinachofanyika Madina. Ikiwa inapingana na kinachofanyika Madina, basi kile kinachofanyika Madina kinapewa thamani zaidi. Walhujja fi dhalika anna amala ahli almadina bimathabati sunna almutawatira, wao kinachofanywa pale Madina wanahesabu hichi ni sunna mutawatira. Tumefahamiana? Liannahum warithu alamala an aslafihim, Kwa sababu wao wamerithi kufanyia kazi kutoka kwa waliopita kabla hapo, ani rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaaminika hicho hakijageuza toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kwao wao. Fakaanna amalahum bimanzilati riwaya wa sunna almutawatira, kule watu wa Madina wanafanya hivyo, basi wao wanahesabu kama hii tayari ndiyo sunna tena mutawatir. Walmutawatir yataqaddamu ala khabari alahad, na mutawatir inatangulia mbele ya ahad. Wa ala hadha alasas lam ya'khudh Imam Malik bihadith almutabayi'an bilkhiyar hatta yatafarraqa. Ndio maana Imam Malik hakufanyia kazi hadithi inayosema wenye kuuziana watu wawili wanayo khiari mpaka wafarikiane. Nayo hii ndio ile khiyarul majlis kwenye fiqhi. Kwenye fiqhi kuna kitu kinaitwa khiyarul majlis. Yani mimi na wewe tumekaa hapa pamoja tunazungumza, alafu tukachungulia nje tukaona pale pikipiki, ile pikipiki yako inayokuona unaendesha si ile pale, ndiyo ile. Sasa hebu niuzie ile pikipiki. Sawa eh? Tumekaa kwenye majlis pamoja. Bwana amenunua ghali tena hata sijatumia siku nyingine. Najua. Si umenunua mwezi fulani, ndio. Kwa hiyo kile kitu unakijua kabisa. Si ndio ile lazima siku ile au unao nyingine? Ah, ndio ile. Wewe niuzie. Haya, mkakubaliana. Sawa eh? Na bahati nzuri pengine pesa ulikuwa nazo mfukoni ukalipa. Tumefahamiana, lakini hatujatawanyika bado. Hapa wanazuoni wanasema kwa mujibu wa hadithi hii ni kuwa mie na wewe tuliouziana tunayo khiari ya kuendeleza ile biashara au kuikata kwa muda wote ambao sisi hatujaondoka hapa. Hii ndio maana yake khiyarul majlis, khiari ya kikao. Madamu hatujagawana, kila mmoja akaenda safari yake, basi tunayo khiari. Inawezekana unataka kuondoka, ngambia ngoja ngoja ngoja, hebu nipe zile pesa zangu bwana, mimi sikitaki kile chombo. Sawa eh? Nikachukua, unawajibika wewe unipe, kwa sababu mimi nina khiyaru almajlis. Au naweza nikakwambia bwana, chukua pesa zako bwana, mimi siuzi chombo, nilikuwa nakutizama tu utafika kiasi gani. Sawa eh? Au bwana, nimekumbuka bwana, na dharura kubwa, siwezi kuuza sasa hivi, labda na shughuli nyingi hapa za kufanya kazi, na ujenzi wangu fulani nishapewa hiyo kazi na nitahitaji hicho chombo, na mimi sasa hivi sitaki kuhangaika kutafuta chombo kingine. Kwa hiyo bwana, siuzi tena bwana, chukua pesa zako nipe chombo changu, nitafute baada ya miezi mitatu, kisha kumaliza ujenzi wangu, nikiwa nitauza nitakwambia wakati huu. Kwa hiyo nina khiyar majlis. Anasema madhhabi ya Imam Malik wao hawajaifanyia kazi hadithi hiyo, yani kuna upokezi unaoonyesha hadithi hiyo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Malik an hadha alhadith laysa lihadha indana haddun ma'ruf. Kwetu sisi hapa Madina hakuna mipaka maalum ya kitu hicho, wala amrun ma'mulun bi, wala hakuna hadithi nyingine au maamrisho mengine yanayofanywa kazi kwenye hilo, hatuchukui hiyo. Sawa eh? Kama ishtaratu an la yukhalifa khabar la hadha al-usul athabita wal qawaid al-mar'iyya fi sharia. Sharti yao nyingine, kwa hiyo hiyo ya mwanzo isipingane na matendo ya watu wa Madina. Sharti yao ya pili, alla yukhalifa khabaru al-ahad al-usula athabita wal qawaida al-mar'iyya fi sharia, isije ikapingana na misingi mikuu ya sheria. Kuna misingi mikuu inatambulika kwenye sheria ya mambo mengi tu tofauti, sawa eh? Kwa hiyo isije ikapingana na misingi hiyo, ambayo misingi hiyo itakuwa ina hoja kubwa, kwa sababu msingi wowote wa kisheria huo utakuwa unamwega ima ni aya au ni hadithi au pengine ni ijmaa au ni hadithi iliyokuwa mutawatir, sawa eh? Kwa hiyo hawawezi wakafanya kazi hadithi ya ahadi kwenye mazingira kama hayo wakavunja ile kaida ya msingi. Sisi tumefahamiana? Hawawezi wakafanya hivyo. Wa ala hadha al-asas lam ya'khudhu bi khabari al-misrah au al-musarrah, na huenda ikawa sahihi ni al-musarrah, sawa eh? Kwa hiyo hawakufanyia kazi hadithi inayozungumzia mnyama ambaye Aliyefutikwa maziwa yake kwenye kiwele. Sio tumefahamiana? Wa huwa ma ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la tasurru al-ibla wal ghanam, msifanye hivyo mnapotaka kuuza ngamia au mbuzi, msifutike maziwa yao kwa muda wakaonekana kuwa wana viwele vikubwa. Sijui tumefahamiana? Walikuwa wanafanya hivyo ni kuwa mtu ana ngamia yake atakumuuza leo hamkami, kesho hamkami, amevimba, alafu ndo kampeleka sokoni. Watu wakiona mashallah, hapa maziwa yapo. Sawa eh? Alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man ibtaa fahuwa bikhairi an-nadhiraini ba'da an yahlibaha, na atakayenunua mnyama kama huyo fahuwa bikhairi an-nadhiraini au an-nadharaini, atakuwa anayo khiari, sawa eh, ya maamuzi ya mtizamo mmoja katika miwili, baada an yahlibaha, baada ya kuwa tayari kishafanya nini, kishamkama. Kwa sababu akimkama tu leo, akifika kesho asubuhi akamkuta mbona hana maziwa huyu, sawa eh? Atakuja juu, maanake hiyo ni hadaa. Sisi tumefahamiana eh? Inshaa amsaka wa inshaa raddaha wa sa'an min tamr. Inshaa amsak, akiamua bwana mimi nitamchukua hivyo hivyo, sawa. Wa inshaa raddaha, akitaka basi anaweza akafanya nini, akamrejeshea alomuuzia. Lakini kwa kuwa alikama maziwa, wa sa'an min tamr, atatoa pishi moja ya tende. Lianna hadha alkhabar fi nadharihim qad khalafa asl alkharaj bidhaman, kwa sababu anasema hadithi hii inapingana na msingi unaosema alkharaju bidhaman, kuwa mtu kawaida anabeba dhamana, sawa eh? Wa aslu inna mutlifa shay'i inma yaghramu mithlahu in kana mithliyan wa qimatuhu in kana qimiyan. Msingi unasema hivi, inna mutlifa shay'i, mtu yeyote atakayeharibu kitu, inma yaghramu mithlahu, atalazimika atoe gharama mfano wa hicho alichoharibu, sawa eh? In kana mithliyan, ikiwa kinacho mfano wake, wa qimatu in kana qimiyan, na ikiwa kina qima basi qima chake atoe, sawa eh? Sasa huyu kakama maziwa, na maziwa aliyokama mfano yametoka labda lita 7 8, sawa eh? Thamani ya lita 8 za maziwa si yanajulikana? Na lita 8 za maziwa si zinajulikana? Sasa kama kulipa silikuwa alipe lita 8 ya maziwa kama alivyokama, iwe mithl kwa mithl, jins kwa jins, aina ni ile ile, sawa eh? Au mimi sina maziwa, sina mnyama mwingine nikakukamia maziwa lita 8 nikakupa. Mimi ndo kwanza naanza kufuga. Sasa mie nitakachokifanya bwana, kwani lita 8 kiasi gani? Kiasi kadhaa, kwa hiyo nitalipa kima chake. Sio tumefahamiana eh? Fala yadhmanu fi itlafi almithli jinsan ghayrahu min ta'amin au urud, sawa eh? Kwa hiyo hawezi akabeba dhamana fi itlafi almithli, alipoharibu kitu ambacho kinayo mfano wake, jinsan ghairahu, alipe kitu chengine, alete pishi ya tende, havifanani. Min taamin, ikiwa ni chakula, au urudin, au ni bidhaa yoyote ile nyingine. Wakadhalika lam yakhudh bi khabari ikfai alqudur. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hadithi hiyo wakaikataa, wakasema hii hadithi inapingana na msingi. Msingi wa kisheria, ukiharibu kitu ulipe mfano wake. Sasa hii inasema ulipe maziwa kwa tende, hatukubaliani nayo, sawa eh? Na hatukubaliani kwa sababu hii ni hadithi ahad, tumefahamiana eh? Na huu msingi umesimama kwenye aya na hadithi nyinginezo ambazo zina nguvu zaidi.
Wakadhalika lam yakhudhu bi khabari ikfai alqudur allati tubikhat min alibil walghanam qabla qismati alghanaim, na vile vile hawakufanyia kazi hadithi inayosema vifudikizeni vyungu na mwage kilichokuwemo ndani yake, allati tubikhat min alibil walghanam qabla qismati alghanaim, kuwa ngawira hazijagawiwa wakachinjwa alibil mbuzi, ng'ombe nani ngamia, walghanam na mbuzi, wakachinjwa wakapikwa wakatiwa kwenye masufuria. Sawa eh? Kuwa hadithi hiyo inasema kuwa tumwage, sawa eh? Wakasema hatukubaliani na hadithi hiyo, wakaipinga bihujja mukhalafati asl rafa alharaj wal maslaha almursala, msingi unaosema kuwa sheria inasema yuridu Allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusr. Sawa eh? Huu ndo msingi wa kuondosha haraj. Yani sheria ya Kiislamu haitaki wewe ufikwe na shida, dhiki, mitihani. Sawa eh? Pahali popote ambapo pana shida na dhiki na mitihani, basi sheria inafanya nini? Inakupa njia ya wepesi. Sawa eh? Unaumwa na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe unaumwa, nakwambia kula. Sawa eh? Umo safarini, nakwambia ruhusa, ukitaka kula kula. Sawa eh? Kwa sababu msingi wa sheria ni rafi al-haraj. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridi haraj. Sawa eh? Sasa huu msingi umethibiti kupitia Qur'ani. Ikija habari al-ahad ambayo inapingana na msingi huu, kwa madhehebu ya Kimaliki wanaiweka pembeni. Kwa hiyo wakaikataa hadithi hiyo, wakasema haikubaliani hiyo hadithi, inapingana. Itakuwaje hawa hata kama imetokezea bahati mbaya wamechinjwa hao mbuzi na hao ngamia kabla hapajagawiwa ngawira, ilikuwa kiakili tu, hata kiakili dhiki na shida za watu na maisha waliokuwa nayo, ilikuwa ile nyama ifanye nini? Igawiwe kwa watu wote na watu wote wapewe. Sawa eh? So kusema tukamwaga ile nyama, sisi tumefahamiana. Wakapingana na hadithi hiyo. Thumma naam, wal maslaha al mursala, na maslaha yaliyokuwa ya mwachio, faqad kana yakfi an yuqal lahum inna ma sadara ankum la yajuz, ilikuwa inatosha kusema kuwa mlichokifanya hakijuzu. Thumma yu'dhan lahum bil akl minha, ikisha wapewe ruhusa kuleni. Na si yashatokea kama hayo kwenye Qur'ani, sawa eh? Kwenye aya ya 60 ngapi? 69 ya surati Al-Anfal, sawa eh? Ula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Sawa eh? Imeanza pale ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Analaumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikupasa kabisa kabisa kuwa mtume awe na mateka mpaka awe ifikia pahali daula yake, sawa eh? Nguvu yake ni kubwa. Turiduna aradha dunya wallahu yuridu al-akhirah. Ilikuwaje mkachukua kutoka kwa hawa vikomboleo vya kujikomboa, sawa eh? Alafu muachie huru. Mnataka dunia, Mwenyezi Mungu anataka akhira, wallahu azizun hakim. Alafu ndio ikaambiwa kama sio maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotangulia, basi lamassakum fima akhadtum adhabun adhim, kwa hayo mlioyafanya basi mngelipata adhabu kubwa. Lakini ikasema vipi? Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Sasa kuleni hiyo mlichokipata, kuleni ni halali tayyib, inna Allah ghafurur rahim. Sio tumefahamiana? Sasa mfano kama hivi, kwa hiyo wanasema madhhabi ya Kimaliki kuwa ilikuwa inatosha hapa kuambiwa bwana, hicho mlichokifanya hakikuwa sahihi, kuleni, lakini haikuwa sahihi hicho mlichofanya. Sio tumefahamiana eh? Mtakiwa mtake ruhusa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa itlafi almatbukh ifsad munafin lilmaslaha, kuharibu chakula kilichokuwa kishapikwa ni uharibifu, ifsad ni ufisadi, munafi lilmaslaha, inapinga manufaa na maslaha.
Yani mtu yote akiulizwa, je, tufanye nini sasa? Ndio ishatokezea tatizo hili, watu washachinja, washapika, nini tufanye? Hivyo kweli ukimuuliza mtu bora tumwage hichi chakula tukitupe au bora kiliwe, atakwambia kiliwe shekhe. Sijui tumefahamiana. Mimma yadullu ala adabi sihhati alkhabar, kwa maana hiyo wao hadithi hiyo wamesema si sahihi, wameikataa. Sijui tumefahamiana eh? Shurutu alhanafiyya liqabuli sunnati alahad. Sangapi? Bado moja. Haya, shurutu alhanafiyya liqabuli sunnati alahad, madhhabi ya Hanafi sasa wao, alla takuna sunna mutaalliqa bima yakthuru wuquhu, hiyo hadithi hiyo haifungamani na jambo ambalo linatokea sana, sawa eh? Lianna ma yakunu kadhalika la budda an yunqala an tariqi at-tawatur au ash-shuhra, kwa sababu ikiwa hilo jambo kila siku linatokea, kila siku linatokea, sasa hadithi hiyo atapokea sahaba mmoja, wanasema hata haiwezekani. Lazima iwe hadithi yake ni mashhura au iwe ni mutawatir, ima mutawatir ima ni mashhura. Litawafuri dawai, kwa sababu kuna sababu, visukumo, sawa eh? Na viito vya linaql ya kuwa haiwezekani. Mtume swalla sallam alikuwa anafanya jambo hilo kila siku, alafu aliyepokea mtu mmoja, haiwezekani bwana. Ndio yeye tu alikuwa akimuona Mtume swalla sallam, hakuna mwingine. Fa idha lam yunqal anha ala hadha alwajhi wa nuqila an tariq alahadi, ikiwa haikupokewa wao wanasema dalla dhalika ala adabi sihhati sunna, hadithi hiyo kwa wao wanasema si sahihi. Wa mithlu dhalika rafu alyadaini fi salah, wametoa mfano kuinua mikono kwenye sala. Fa innahu jaa an tariq alahad, ile kuinua mikono hiyo, sawa eh? Madhhabi ya Hanafi anasema bwana, hii mmepokea njia kwa njia ya ahad, ma umumi alhaja ilayhi litikrari sala fi kulli yawmin. Hii sala alikuwa akisali Mtume kila siku mara tano. Ilikuwaje kwa sahaba aliyopokea habari hiyo akawa ni mmoja? Ilikuwaje? Kwa nini sio mutawatir? Sio tumefahamiana? Na nilipata mara moja kuwauliza mashekhe wa kiibadhi au maustadhi wa kiibadhi, nikamwambia nyinyi mbona kuna hadithi ambazo zinazoonesha ya kuwa hadithi sahihi na ziko kwenye Bukhari na Muslim zinazoonesha kuwa Mtume swalla salam alikuwa akiinua mikono kwenye nyakati tofauti. Wakasema sawa, lakini sisi kwa tulivyopokea ni kuwa Mtume swalla salam alikuwa ainua mikono, sawa eh? Na inawezekana wanawiana na hawa madhhabi ya Abi Hanifa, inawezekana wana sababu hii. Ala kuli hal, kiufupi huo ni mfano wameupigia hadithi hiyo, wao wamekataa. Wao hawatizami hadithi hiyo kaipokea nani, na usishangae kwa sababu Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, wakati wa madhhabi ya Abi Hanifa hizo bado kabisa hazipo ulimwenguni. Hata wahusika wao nao hawapo ulimwenguni, hawajaja bado, kwa sababu Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim inaaminika kuwa Sahihi Bukhari na ndiyo iliyokuwa imetungwa mapema, basi si chini labda ya mwaka 200 na kidogo, sawa eh? Sababu nakumbuka Imam Bukhari kazaliwa kwenye mwaka 194 au 96 kitu kama hivyo Hijri, sawa eh? Kwa hiyo mpaka apate elimu, mpaka awe mwanachuoni, mpaka aandike kitabu, mpaka kipitiwe, si jambo la karibu, sawa eh? Imam Abi Hanifa kaishi mwisho wa karne ya mwanzo, nasemekana amezaliwa mwaka wa 80.
Na mwanzoni au mpaka katikati ya karne ya pili. Kwa hiyo hakukuwepo hapo wakati huo Sahihi Bukhari wala Sahihi Muslim. Sawa eh? Achilia mbali hivyo vingine ambavyo vimechelewa zaidi kuliko hivyo. Kwa hiyo wao hawazingatii hilo kwa sababu vilikuwa havipo hasa wakati huo. Kwa hiyo wao wakasema hadithi hizi si sahihi. Haiwezekani tukio kama ile ambalo Mtume swalla salam anasalisha mara tano alafu aonekane masahaba wengine hawainui mikono wengine, haiwezekani. Lazima kuna namna. Sije kuna watu hapo wamechafua hii dini mapema. Sawa eh? Fa inna jaa tariqa ma umumi alhaja ilayhi litikrari sala fi kulli yawmin fala yuqbal. Hiyo ni mfano mmoja. Ya pili, alla takuna sunna mukhalifa lilqiyas sahih, kuwa hiyo hadithi isiwe inapingana na qiyas iliyokuwa sahihi, walilusuli wal qawaid thabita fi sharia, au inapingana na misingi iliyothibiti kwenye sheria kama walivyotaja wale madhhabi ya Imam Malik kupingana na misingi ya kisheria. Sawa eh? Kama ile aliyosema mambo ya rafi al-haraj na mengineyo. Wa hadha idha kana rawi ghairu faqihin, hasa hasa akiwa mpokezi si faqihi, hakutambulika kwenye historia kwa yeye ni mwanachuoni wa kifiqhi. Lianna idha kana kadhalika faqad yarwi as-sunna bil maana, kwa sababu akiwa hivyo atakuwa anawezekana amepokea hadithi kwa maana la bil lafz, wa huwa amrun kathiru alwuqu, na hilo linatokea zaidi. Sawa eh? Kuwa hadithi kaipokea kimaana. Hadithi nyingi sana zimeandikwa kimaana zaidi. Yule sahaba memsikia hivi Mtume swalla sallam, hakuweza kuhifadhiwa maneno ya Mtume swalla sallam kikamilifu kwa sababu zama zake alikataza Mtume swalla sallam watu wasiandike hadithi, akasema la taktubu anni ghaira alquran wa man kataba falyamhu, msiandike kutoka kwangu mimi zaidi ya Quran, na aliyeandika afute. Sawa eh? Kwa hiyo ikawa masahaba hawaandiki hadithi za Mtume swalla sallam, isipokuwa baada ya hapo, baada ya kuondoka Mtume swalla sallam, ikawa sasa hakuna tena Qur'ani, ishatambulika Qur'ani yote, hakuna ushukaji wa Qur'ani, ishatambulika Qur'ani yote. Kwa hiyo baada ya hapo tena ndo ikaja kuonekana watu wakaanza kuandika. Naam, tafadhali. Fayafutuhu shay'un min maani, anasema hili ni jambo ambalo linatokezea sana kuwa mpokezi wa hadithi anapokea na baadhi ya maana, maneno, matamshi yanampita. Sawa eh? Kwa hiyo anaeleza kwa maana kile alichokisikia. Sawa? Na hadithi nyingi ndio ziko hivyo. La yatafattan lahu au la yutafattanu lahu, na hapa la yatafattan inawezekana fayafutu shay'un, kikampita kitu min maana alhadith la yatafattan lahu, kikampita na akashindwa yeye kukifahamu. Fala budda min alihtiyat, lazima tuweke akiba bi alla yuqbal alhadith fi hadhihi alhala, kwenye mazingira kama haya hadithi hatuikubali idha kana mukhalifa liusuli alama, madamu inapingana na misingi mikuu wa muktadha alqiyas sahih, na inapingana na qiyas kilichokuwa sahihi. Wa ala hadha alasas lam ya'khudh bihadith almusarrah kama fala Imam Malik, na wao vile vile hadithi ile ya mnyama anayefutikwa maziwa kwenye kiwele asikamwe, pia na wao wakawa hawajaichukua kuifanyia kazi. Lianna rawi alhadith wa huwa Abu Huraira ghairu faqihin indahum, wao wanamuhesabu Abu Huraira kuwa sio faqihi kwao. Sawa eh? Kama anna hadha alhadith khalafa alusul walqawaid almuqarrara kaqaidat alkharaj bidhaman, na vile vile wanahisi kama alivyohisi madhhabi Imam Malik kuwa hii inapingana na msingi alkharaj bidhaman allati jaat biha sunna. Wa hadhihi alqaida taqtadi bi anna ghullat alain takunu milkan liman yakunu alayhi adhaman inda halaki alain. Hapa nini maana maneno haya? Kaida hii inatuonesha faida ya kitu, sawa eh? Inakuwa ni milki ya yule ambaye, yani unaposema alkharaju bidhaman, kwa maana ya kuwa hii faida inaenda kwa mujibu wa dhamana.
Yule mnyama badala kuwa ameshanunuliwa yuko mkononi mwa huyu mtu aliyemchukua, sawa eh? Inabidi dhamana yote anabeba nani? Yeye, sawa eh? Kwa hiyo kilichozalikana pale kinakuwa ni cha nani? Ni chake. Kwa nini alipe? Mmefahamu? Wa hadhihi alqaida taqtadi bi anna ghullata alain, ile pato linalopatikana la kitu inakuwa ni milki vile vile ya huyu ambaye amebeba dhamana an halaki alain, kuwa pakiangamia yule mnyama akitokewa na la kutokewa, yeye ndo anabeba dhamana, sawa eh? Kwa hiyo napakiwa pana faida, afaidike nani? Yeye, si ndio anabeba dhamana. Wa ala hadha yajibu an yakuna al-laban lilmushtari, kwa hiyo maziwa haya ni ya nani? Aliyenunua. Lianna al-ain fi dhamani, kwa sababu yule mnyama yuko kwenye dhamana yake, na hii ndio maana yake al-kharaju bid-dhaman. Kama anna hadha al-hadith khalafa qa'idat ad-dhaman al-qadhiya bi anna ad-dhaman yakunu bilmithli idha kana al-mutlaf mithliyan, na inapingana na kaida inayosema ya kuwa kilipo kitu kinachofanana na kile kilichochukuliwa. Hata kama mtasema maziwa haya ni ya muuzaji, lakini wanasema pia kuna mchanganyo, sawa eh? Maziwa yaliyopatikana kabla hajamuuza ndiyo ya yule muuzaji, sawa eh? Na kama kamchukua kenda naye mpaka nyumbani, sawa eh? Siku ya pili asubuhi akaamua afanye nini? Amkame, na kuna yake pia, sio? Tufahamiana eh? Jim, alla ya'mal arrawi bi khilaf alhadith alladhi rawah. Huyu mpokezi, sharti yao nyingine madhhabi ya Hanafi, huyu mpokezi asifanye, asitende chengine akaacha kile alichokipokea. Alla ya'mal arrawi bi khilaf alhadith, asije akafanya mpokezi kinyume na ile hadithi alladhi rawah, lianna amala yadullu ala naskhi, kwa sababu huku kutenda kwake kuna ashiria na kutujulisha sisi kuwa itakuwa ile kauli aliyosema basi hadithi ile mansukh. Tumefahamiana eh? Au taraka li dalil akhar, au ameiacha kwa sababu ana dalili nyingine. Au anna maanao ghaira murada ala alwajhi alladhi ruwiya fihi, au pengine ile maana kinyume na vile ambavyo ilivyopokewa. Kwa hiyo kafanya vingine kinyume na vile tunavyoona katika mapokezi. Wayumathiluna lidhalika bihadith idha walagha alkalbu fi inai ahadikum faghsiluhu sab'an ihdahunna biturabi. Wanapigia mfano huu, atakapo kunywa au kuramba mbwa katika kichombo cha mmoja wenu, basi kiosheni mara saba, ya mwanzo wake ni mchanga. Fa innahum lam ya'khudhu bihi, hawakuifanyia kazi hadithi hii, lianna rawi alhadith kana yaghsilu alina idha walagha fihi alkalb thalathan, kwa sababu aliyepokea hadithi hiyo yeye alikuwa akiosha mara tatu. Kwa hiyo amefanyia kazi ile ya mara tatu na sio mara saba. Sawa? Sasa hizi ndio baadhi ya maelekezo yaliyotajwa hapa, na nahisi tumechukua parefu kidogo. Sasa kauli yenye nguvu hapa ni ipi? Alqaulu raji. Sasa hapo ana maneno ya kutosha ambayo ni kurasa karibu tatu. Kwa hiyo inshallah tutaiacha hiyo, tutakuja kuisoma siku za mbele inshallah, panapo hai na uzima na majaliwa.
Wakasema anna rawi hadithi wa huwa ghaira faqih indahum, ghaira faqih maana kwamba uchambuzi kidogo.
Yeye hawakumuhesabu kuwa yeye ni mwanachuoni aliyetambulika wa fiqh, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapokea hadithi nyingi, lakini wanasema huyu si mwanachuoni wa fiqh. Wako katika masahaba waliotambulika kuwa ni wanazuoni wa fiqh, wako katika masahaba, sawa eh? Mfano wa hao ni Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa anahesabika kuwa yeye ni faqiha. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo madamu huyu si faqih, wanasema inawezekana neno alilolitumia likawa halipelekei kwenye ile maana sahihi iliyokuwa inayokusudiwa, fala yatafattan la, akashindwa kuona kile. Alfitna manake adhaka, uhodari. Akashindwa kuona uhodari wa kutambua hili neno lazima nilikumbuke lile neno alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sijalikumbuka maana itakuwa haiko sahihi. Umenifahamu eh? Kwa ile kushartisha wao wawe faqihi, maana yake kisimpite kitu. Hata kama kutakuwa kuna neno basi aogope kutumia neno jingine. Kwa sababu nimekwambieni hapa toka juzi, hadithi hata hizo mutawatir za lafdhi ni chache, kwa sababu kuhifadhi maneno ya Mtume kama yalivyo, usiengeze lako, si wepesi. Sawa eh? Inawezekana kwenye hadithi zilizokuwa fupi, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar wailun lilaqabi minan nar. Sasa hadithi kama hizi fupi fupi ni rahisi sana. Mfano la darara wala dirar, ni hadithi fupi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirar, ni nyepesi. Sawa eh? Lakini kusema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasuli wa man kanat hijratu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Sawa eh? Na mfano wa hivyo, si rahisi kuwa kila hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaihifadhi vile vile kama maneno yalivyo. Sawa eh? Na ndio maana kuna hadithi za fiilia au sunna alfiilia zipo nyingi. Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha, amehukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, amefanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kesi fulani akafanya hivi. Kwa hiyo kafanya nyingi sana ambazo zote ni usimulizi wa matukio na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maneno yenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yalikuwa ni machache. Sawa eh? Na akiwa ni maneno marefu kidogo tu, basi hapa ndio kabisa panaingia maneno tele ya ule sahaba. Tumefahamiana eh? Sasa wao wakashartisha kuwa lazima awe huyo sahaba ni faqihi, kwa sababu wanasema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyojisifu mwenyewe, utitu jawami alkalim, nimepewa mkusanyiko wa maneno. Inamaanisha ukitumia neno jingine tu tayari utakuwa ile maana umefanya nini? Umeshaigeuza. Tumefahamiana eh? Wallahu aalam. Hivyo ndo ninavyoiona mimi.
Na swala jingine kidogo katika hii rafu yadaini fi salat. Hii rafu yadaini kwa maana kwamba katika vile viguro au rafu yadaini katika ile takbiratul ihram,
Ndio kwenye hizo miinuko yote hiyo.
kuanzia kwenye takbiratul ihram mpaka viguro vyenyewe.
Naam. Zipo hadithi mimi nimezikuta za kuinua mikono mtu, za kuinua mikono katika sala mpaka wakati unakwenda kwenye sijda, unatoka kwenye sijda. Sawa eh? Hata ukirejea ile sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam cha al-Imam al-Albani, naona pia mule zimo baadhi ya riwaya zimetaja. Sawa eh? Zimeashiria hivyo. Kwa hiyo hata nasema haya maana hata usimshangae mtu ukamkuta katoka kwenye sijda akasema au anakwenda kwenye sijda, usishangae hayo kwa sababu kuna riwaya nyingi. Sawa eh? Na kuna hadithi pia ambayo imeashiria ya makatazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza masahaba zake wasiinue mikono na akashabihisha kalkhaili ashumus, wanatumia neno matamko kama hayo, Allahu aalam, kuonesha kuwa farasi waliokuwa hatulii. Sawa eh? Mara akapeleka mguu hivi, mara ni mkia umepelekwa hivi, umepelekwa hivi. Kwa hiyo inawezekana wamechukulia katika ya kusema kuwa mahangaiko haya hayatakiwi kwenye swala, panahitajika utulivu. Sawa eh? Allahu aalam. Kiufupi si masala yetu hii, ni kama mifano kama tulivyosema zaidi kuwa kwenye usul fiqh unakuta mara kakutajia habari ya kama mbuzi, kama ngamia kuuzwa na hivi, mara akatoa zungumzia habari ya sala, kwa sababu hii ni mifano. Sawa eh? Hii ni kama mifano tu wanapiga wao, wana kitu chao wanachokizungumzia pale, maana msingi fulani wanazungumzia, wanatuletea kama mifano. Si kitabu cha fiqh kuzungumzia mambo ya fiqh. Ukitaka mambo ya fiqh kama hayo kwa uchambuzi, nenda kwenye vitabu vya fiqh ukaitafute hiyo masala kwa urefu wake na machambuzi yake na ikhtilafu zake, Utazikuta kama mfano Bidayatul Mujtahid wa Nihayatu Al-Muqtasid, kitabu cha Ibn Rushd Al-Qurtubi. Katunga hichi kitabu mashallah kizuri, sawa, na kimechambua zile khilafu madhhab zile zote nne takriban, anakuletea hawa wamesema hivi, hawa wamesema hivi, sababu ya kutofautiana huku ni huku hadithi, yani tena kimefungamana sana na usul fiqh hicho kitabu, kwa sababu kajaribu kuzifanyia kazi zile kawaidi zilizomo kwenye usul fiqh na kukuonesha kwa nini walitofautiana. Inawezekana walitofautiana kwa sababu ya vitu kama hivi. Hii ni hadithi ya ahadi, hii mutawatir. Hawa waliipiga chini hii wakachukua hiyo. Sawa eh? Na mfano huwa hiyo anataja vitu kama hivi. Sasa mule wewe utapata zile ikhtilafu zao kwenye ile masala husika, kwa sababu kile ni kitabu cha sio cha kiusul fiqh, ni kile ni kitabu cha fiqh. Sawa eh? Yaani ukienda mule mule unakuta fiqh sasa. Tena fiqh ya mukarana na ya khilaf ya madhehebu zote takriban nne anazitaja, na anataja kwa nini walitofautiana. Msingi wa kutofautiana kwenye hilo ni kitu gani? Ameanza toka kwenye tahara huku ameenda mpaka anamaliza takriban. Naam, kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Ighfir lana dhunubana wastur uyubana wakshif kurubana wa kullama hammana wa ghammana wa ajil farajika alaina wa ala kaffati muslimin birahmatika ya arhamar rahimin wa ala ikhwanina fi mashariqil ardi wa magharibiha birahmatika ya qawi ya matin ya aziz ya rahim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.